Ladies and gentlemen, Moses Kuria, as I speak right now, anaambia watu wao kwamba watoke UDA waingie Jubilee Party. Before hata niendelee, wacha niwaulize hii swali. Kwa nini Moses Kuria alikuwa amewacha Jubilee na akajoin UDA, na saa hii anaambia tena watu watoke tena hiyo UDA waingie Jubilee? UDA haijafanya kazi hata 5 years tangu UDA kuwa formed, ndiyo iko na mwaka 3, na hii mwaka 3 anaenda kupoteza almost 60 MPs, members of parliament 2027. Hiyo ni chama ina gani ina lose watu hivyo? Hata Jubilee wakati wake wa kwanza haiku lose watu hivyo. So kwa hii video specifically nataka ku analyze for you the reasons why Moses Kuria anafanya juu chini watu watoke UDA wajiunge na Jubilee. Bila kupoteza wakati, kabla nianze, take a second and subscribe my channel. Thank you for subscribing, and for the subscribers, thank you very much for your supportive. Number one, why Moses Kuria anajaribu kuadvise watu wao watoke UDA waingie Jubilee ni kwamba wako very bitter na mtu anaitwa Rigathi Gachagua. Ataki Rigathi Gachagua fanye nini? Akuwe kingpin wa Mlima Kenya. In other word, Moses Kuria anajaribu kuprevent Rigathi Gachagua kuleta chama mpya Mount Kenya. The same applies to Uhuru Muigai Kenyatta. He still have a grudge with Rigathi Gachagua. Bado ataki Rigathi Gachagua fanye nini? Akwae kiongozi ama akwae kingpin wa Mlima Kenya. So anatumia Moses Kuria kufikisha ujumbe home, but I want to reply him like this. In 2022 entire Mount Kenya walikataa yeye na hiyo Jubilee yake. Sasa mimi najiuliza, saa hizi ambaye wamehatiwa watakubali kuingia hiyo Jubilee tena? A ruling party ikisa rule huwa inaisha na power, sio tamu. Ruling party ikisapita imepita. Ya Kibaki ilipita, ya Moi ilipita, ya Uhuru Kenyatta, I mean, ya Uhuru Kenyatta isapita, na ya William Ruto pia itafanya nini? Imeanza kupita. So hiyo ni reversed. Kwa siasa kunanga reversed. Ni kama umewachana na bibi wako ama mmewachana kwa ndoa fulani, alafu unafikiria ni mzuri, unarudi, ndio itakuwa worse. According to me, naweza advise watu wa Mount Kenya ili wafanye waende na chama yao. Hii chama ya Jubilee imekuwa ya uburoka. Hakuna kitu chama ya Jubilee itasaidia. For instance, warudi tena kwa hiyo Jubilee, wa form coalition na William Ruto na Raila, so Uhuru Kenyatta, Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto, alafu waende wabaki tena, mtalilia nani tena? Hiyo ndio swali. It is either watu wa Mount Kenya waform chama yao mpya, hata kama watabaki 2027, wako na say, wako na mouth, wako na power kwa parliament. Mount Kenya hawana power sahi kwa parliament kwa sababu entire members of parliament are from UDA. They take orders from the above. So let us stop this nonsense of going back to Jubilee ambayo itawakata tena shingo in parliament. They should form their own party. So it will be upon members of UDA to ditch UDA and join this new party.
If again they want to succeed. But wakifanya juu chini, warudi waanze tena kidonda yenye ilipona, they will be crushed too much. Hakuna kitu mzuri Ruto atatengeneza. Kama amekuja huku kwetu Nyanza, tukampima na ukora zake, tukauliza yeye, watu wa Mount Kenya ni binadamu, wamefanya nini mbaya? Eti mtu ni tribe. Kama mtu ni tribe, kwa nini alikuwa amechaguliwa yeye? Hakuwa anajua yeye ni tribe wakati alikuwa anachagua yeye. Hiyo si ni udanganyifu? Mtu mwenye haoni mbele ndio anaweza cheke cheke na Ruto na hizo kivicheko zake mbaya. Hizo takataka zake hawezi kuja nayo tumkubali hivyo. Hiyo ni kuharibu nchi. Hiyo ni kuharibu nchi. Kenya ni moja. Many people will exist. Sio eti viongozi wa saa hii ndio watakuwa milele na milele. Kwanza generation yao iliisha. Kwa nini wanaharibu generation ya vijana? Hakuna future wanatengeneza, ni kuharibu. So Moses Kuria mahali ako asijaribu kudanganya mtu yeyote eti arudi Jubilee. Ukisatoka mahali, angalia mbele. And my opinion, kama ni vizuri, we are all aware Rigathi Gachagua hawezi simama 2027. Vile ameimpeachiwa hawezi akasimama, lakini anaweza form party, anaweza kuwa na party yake. Hata Raila ODM yake saa hii iko na 20 years, lakini hajawahi shinda. Rigathi Gachagua a form party ambaye William Ruto lazima aone utu. Rigathi Gachagua kama angekuwa na wana wabunge wake ambaye anatoa orders, ambaye wange represent pale parliament, angeondolewa kwa sababu wajumbe wote wa UDA kutoka Mlima Kenya walivota toke, which is wrong, lakini ni orders ndo ilitoka. So kuna orders zingine, kama wewe ni mbunge na unachukua orders zile zingine inaharibu nchi, heri hata uresign. Hakuna kitu itakufanyia ukiresign, hujazaliwa kwa hiyo kiti. Ile maneno ama ile vitu wajumbe wa kutoka Mlima Kenya peke yako, ukiwachana na watu wa ODM kwa sababu unajua wao ni nyang'au, lazima wangepiga yes kutoa yeye. Wabunge wa Mlima Kenya ndio walifanya mbaya kabisa kutoa mtu wao. The moment wametoa mtu wao, hawana mtu wa kusikizwa pale, ujui hii government inafanya nini. Mulisikia huko nyuma Rigathi Gachagua akiwa alikuwa analia kwamba ametolewa WhatsApp, meaning hawezi ona vitu mbaya mbaya government inafanya nini, inafanya. Saa hii wamebaki hivyo. Alafu Ruto saa ona opportunity, anataka kura ya Mount Kenya na nguvu yake zote. That one will not work. Mukirudi tena kwa William Ruto, it will be end of you. Both Ruto and Raila ni mang'aa. Hao watu mimi nawajua, wamewahi kuwa pamoja. Watu wengi sana walikufa. Kwa nini tu entertain tena kifo yenye tumeshaona na macho? Tumewahi ona William Ruto wakiungana na Raila, tuliona 2007. Hawabembelezi watu. What are those? Election inakuja na inapita. Haja gani watu wengi wakufe juu ya election? Si huyu mwenye anafanya watu wakufe, si Wakenya wapige kura against them? That is the reality and that is the only thing we can do. So in my view, entire Mount Kenya wanafaa wakuwe na party yao ambaye ni mpya, chama mpya wakuwe nayo, hata kama wataform coalition na chama zingine, wasiungane. Hakuna kuungana, hizo ni fake. Hizi deal za siasa ni fake kabisa, inaweza fanya ukuwe na heartbreak ya upusi. Yoyote ananisikia anatoka Mlima Kenya, usiwahi enda, usiwahi entertain hii coalition again minus party. Hata Azimio waliform party kwa sababu wanajuana. Kama CORD haikuenda hata mwaka 2 ikaanguka. NASA haikuenda mwaka 2 wakakosana.
Hii Azimio imeenda mwaka moja na nusu wakakosana. Sasa kama wangekuwa na chama moja, si Raila angewamaliza? Hii mambo ya kuunga chama eti ndio mkwe na nguvu, hizo ni nguvu zingine za saitani, msikubali tena. Kuna nguvu zingine zinakuwa za saitani, haipeleki mtu mahali. Okay, walikuwa na nguvu yote ilikuwa UDA. Then what next? What next? Mwingine anatolewa tu juu mwingine anaona ni mkubwa kuliko mwingine. I think UDA ilikuwa ya William Ruto na Rigathi Gachagua. Hapo ndio kura imetoka mingi, lakini juu ya tamaa ya uongozi akatoa mwenzake. It is okay, sisi hatuna shida kwa sababu hatukumpigia yeye kura, lakini hatuwezi furahia eti sasa ametukujia kama wale wamempea yeye kura mingi ndo waliwapiga ngeta. Sasa sisi tunaenda kumpea yeye kura tatu, atatufanyia nini? Hiyo ndio swali na wawaacha nayo. In case you are watching me for the first time, just subscribe and thank you for watching my video.